Sebastian Haller ni moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kupitia kipindi kigumu sana katika career zao za masuala ya mpira ama soka kutokana na kuugua maradhi ya kansa ambayo yanatajwa kuwa maradhi hatari zaidi katika bara la Ulaya, katika nchi zao za wazungu huko. Kumbuka Sebastian Haller anacheza nchini Ujerumani katika ligi ya Bundesliga na anachezea klabu ya Borussia Dortmund. So amepata majanga hayo miaka kadhaa iliyopita na kuwa diagnosed kuwa ana kansa, lakini hakuweza kukata tamaa na aliweza kupambana, lakini baadhi ya vyombo vya habari viliripoti kwamba uwazi wake katika masuala ya maradhi pia ni kitu ambacho kilimsaidia. Uwazi wake kwa mashabiki pamoja na ndugu zake pamoja na marafiki zake kwamba anaumwa hivi na hivi, kupokea faraja mbalimbali kutoka kwa wadau wa soka pamoja na mashabiki na ndugu, pia ni kitu ambacho kiliweza kumsaidia kuweza kuheal ama kupona kwa kansa hiyo. Lakini aliponaje Sebastian Haller? Kwa mujibu wa vyombo mbalimbali vya habari vinasema kwamba Sebastian Haller alifanyiwa matibabu ya kitaalamu zaidi ambayo yalikuwa ni upasuaji pamoja na radiotherapy. Radiotherapy ni tiba ya mionzi, nasema ni tiba ya mionzi, si ndio? Wale ambao wanaugua, waliwahi kuugua au wana ndugu zao wanaugua kansa wanaweza kanipata kwenye ile. Ni radiotherapy, ni mionzi mikali ambayo mtu anachomwa nayo ili kuweza kuvidumaza basi vile vidudu vya kansa. Lakini njia nyingine ni upasuaji. Kumbuka alikuwa na kansa ya korodani. Can you imagine, Sebastian Haller alikuwa na kansa ya korodani, lakini baada ya miaka michache tu, baada ya muda mchache tu aliweza kurejea kiwanjani akiwa na nguvu na akaweza kuperform vizuri zaidi. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza ni bingwa wa African akiwa na taifa lake la Ivory Coast. So hiyo kwa mujibu wa vyombo vya habari wanasema kwamba ni mmoja kati ya watu 100 ambao waliweza kuheal na kurudi kuwa na furaha zaidi kwenye maisha yao ya kawaida na kuendelea kupambania career yake. Kumbuka pia kuna baadhi ya wachezaji waliweza kupata matatizo, sio kansa, lakini waliweza kustaafu soka kutokana na matatizo hayo. So hiyo imeonekana kama Sebastian Haller ni mtu ambaye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kupambania career yake hadi mwisho. So Ivory Coast ni mmoja kati ya mataifa ambayo yanamtegemea sana katika ishu ya soka, lakini pia ameweza kupita katika vilabu mbalimbali kama vile Ajax Amsterdam ya nchini Uholanzi. Ameweza kuhudumu pale na kufanya vizuri zaidi sana kwenye masuala ya kwenye ligi ya UEFA pamoja na ligi ya ndani. Lakini Borussia Dortmund ni mchezaji ambaye anakichafua mno na anafanya kazi nzuri sana kwenye klabu hiyo ya Borussia Dortmund. So lakini mpaka sasa hivi bado tunajiuliza alipata tiba gani sahihi ambayo iliweza kumsaidia kupona kabisa kansa na kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Mpaka sasa mimi mwenyewe sielewi, kutokana kwamba kansa ni moja kati ya ugonjwa mkubwa sana ambao unasumbua sana nchi, mataifa hayo ya watu weupe, kwamba ukiwa na kansa unaweza ukaanza kuhesabiwa siku. Lakini pia wanasemaga kwamba kansa inakuwa na stages zake. Kwa hiyo inawezekana kwamba stage 1, stage 2, stage 3 zinaendelea huko na inaendelea kuwa mbaya zaidi. Sasa haijulikani kwamba kansa yake ilikuwa ni stage gani. Kwa hiyo ndio maana tunaweza tukaambiwa kwamba Sebastian Haller aliweza kupona kansa na haijulikani pia ni kitu gani sahihi. Vyombo vya habari vyenyewe havijatanabaisha kwamba alitumia tiba gani na specifically alifanya nini, madaktari walifanya nini ili kuweza kupona kwa Sebastian Haller. Lakini all in all, maradhi ni kitu cha kawaida ambacho Mwenyezi Mungu anampatia kila mwanadamu na ni mitihani. So Mwenyezi Mungu aendelee kumuongoza katika career yake ya mpira ili aweze Kutimiza ndoto zake na kuweza kupambania career yake. Hii ni NTV, bye bye.